Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa kilichoketi hivi karibuni na kisha kuliengua jina la diwani huyo katika wanachama wa chama hicho kwa kile kilichoelezwa kuwa alikula njama za kumng'oa madarakani mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Josephat Manyerere. Baada ya Matata kuenguliwa na kikao hicho kwa tuhuma hiyo, ikiwemo ile inayodaiwa alipokea kiasi cha shilingi milioni 20 kutoka Chama cha Mapinduzi ili kufanikisha njama hizo, aliamua kwenda katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kuweka zuio la kutovuliwa wanachama ambalo kwa mujibu wa taratibu zake linampa mamlaka ya kuendelea na nafasi yake ya udiwani wa kata ya Kirumba, ikiwa ni pamoja na kuwania nafasi ya umea au naibu meya, ingawa wajumbe wa kikao cha uteuzi wa majina ya wagombea wa nafasi za umea walionyesha kutomtambua.
Zuio la amri ya mahakama ilikuwa haizuii mkutano. Barua tunayo, ilikuwa haizuii mkutano, ila ilikuwa inampa Matata haki ya kuendelea kuwa diwani. Ilikuwa inampa Matata haki ya kuendelea kuwa diwani mpaka kesi yake ya msingi itakapokuwa imekwisha.
Sasa kama ana haki ya kuchaguliwa, basi asubiri matokeo ya kamati tendaji ifanye kile ambacho inakusudiwa kukifanya.
Na sisi sio wasemaji wa kamati kuu. Hiki chama ni kikubwa kuliko Bin Haini, hiki chama ni kikubwa kuliko kamati tendaji ya wilaya. Hiki chama sio cha mtu, chama cha watu wote. Na lazima sheria na utaratibu na kanuni za katiba za chama zifuatwe tu.
Ingawa lawama za kuhusika na vurugu hizo zinaelekezwa kwa Matata, lakini amekana kuhusika nazo.
Na wasihi tu kwamba waache chuki ndani ya CHADEMA. Kitendo chao wanachofanya sasa hivi ni kugawa CHADEMA, sababu wale watu unaona pale wanagombana, watu wa CHADEMA, hakuna hata mtu mmoja sisi. Sasa wao watu ukiwagawa na wenyewe wakagawika, ina maana sasa CHADEMA wanazidi kubomoa.
Mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.